Yuri aliganda akimwona Kifa akimwelekea, akimbeba JJ. Macho yao yalifungamana, JJ na Kifa wakitazamana, wasiopumua, wameunganishwa. Moyo wa Yuri ulivunjika vipande vipande. Kifa alimpita kwa utulivu hadi Yuri akamzuia njia. Alimtazama na kutangaza, sitakuacha kamwe, nitakupigania. Moyo wake ulidunda. Je, hii yote ilikuwa ndoto? Kama ilikuwa, alitamani angeweza kuamka, lakini haikuwa ndoto. Huu ulikuwa mwanzo, mwanzo wa kweli wa vita vya kupigania moyo wa JJ. Yuri dhidi ya Kifa. Wote wawili wameazimia, wote wawili wamependa, wote wawili tayari kupigania yeye. Nani atachagua JJ? JJ ambaye hawezi tena kujua cha kufanya baada ya yote aliyopitia, hatari aliyokabiliana nayo, jinsi Ruru alivyomlinda na mvutano kati ya Kifa na Yuri. Na sasa darasani mapigano kamili yanalipuka wanapoanza kumfundisha jinsi ya kujilinda. Kila mmoja wao anajaribu kumzidi mwenzake, akionyesha nguvu zake mbele ya JJ. Ghafla CN anaingilia kati, akimshinda Felix na kumwambia waziwazi kwamba kile alichokiona hataweza kukifanya mwenyewe. Lakini CN anapinga wazo hilo, akimwambia Felix aigeuze kitabu hicho na afanye mwendo wa karate. Anaifanya kwa uzuri kabisa. Kila mtu anamshangilia na JJ anashtuka kabisa. Hajawahi kufikiria anaweza kufanya kitu kama hicho. Anamtaka amfundishe, lakini anaondoka tu. Sasa ni zamu ya Kifa, anamwandaa, lakini anajaribu kumpuuza. Anaendelea kusisitiza anaweza kujilinda. Kwa hiyo Yuri anaingilia kati na kumfundisha jinsi ya kupambana, jinsi ya kujilinda, na asimruhusu mtu yeyote kuchukua wanachotaka kutoka kwake. Anampa changamoto Kifa na kuondoka kwa makusudi, akimchokoza kwa makusudi, kisha Kifa anasimama tena. Anamfundisha jinsi ya kutumia silaha ndogo ile iliyokusudiwa nywele, na kumwambia aelekeze kila harakati ya mtu aliyeko mbele yake ili aweze kuchambua mashambulizi yao. Anamtia moyo, anarekebisha mshiko wake, anaongoza mkao wake, anajaribu kumkwepa, lakini anamvuta mikononi mwake papo hapo, akimshika kwa nguvu huku kila mtu akishangilia kwa sauti. Lakini Yuri ana hasira kabisa kwenye kikomo chake, anamwambia lazima amtishie mpinzani wake na kuamini moyo wake mwenyewe. Anampiga na kumsukuma nyuma, na darasa lote linapasuka kwa msisimko, likimshangilia yeye. Anafurahi akizidiwa na uungwaji mkono, lakini akili yake inaanza kuzunguka. Ni mbinu gani ya kujilinda afaa kuitegemea? Mtindo upi achague? Anatoka nje na CN akiwa na wasiwasi na kuchanganyikiwa. Ujumbe ghafla unatoka kwa Yuri akiuliza yuko wapi. Hawezi kufikiri vizuri, anazurura bila lengo hadi CN akamshika mkono akimwambia azingatie. Mafunzo haya yote ni kwa manufaa yake mwenyewe ili aweze kuepuka madhara ya baadaye. Lakini mara tu anapomtania kuhusu wasichana, anamtishia kumfichua mpenzi wake, jina Mobii, na mara moja ananyamaza. Hata hivyo, harufu hafifu ya manukato ya mtu inampata Elis aliyotuma, na akili yake inarudi nyuma. Anakumbuka jinsi walivyokuwa na kitu kati yao hapo awali, jinsi marafiki zake walivyomdhulumu, jinsi yeye hakumtetea kamwe, jinsi hata walivyomtuhumu wizi, na yeye hakusema chochote. Na JJ anakumbuka pia jinsi alivyokuwa sababu ya kila kitu kibaya kilichotokea, na ilikuwa Kifo aliambia ukweli kwamba CN bado alimjali wakati huo. Moyo wake unauma kutokana na kumbukumbu hiyo. Anarudi darasani akimshukuru anapoanza kusoma mapambano. Anafikiri Yuri ndiye aliyewafundisha wote, lakini anajifunza kwamba wote wanajua kupigana bila kujali cheo chao. Anaongea na Maya, wakibishana kuhusu mchezo anacheza. Anaita pakua, yeye anaita kupa, na wawili hao wanaendelea kubishana bila kukoma hadi Kifo Kume akaingilia kati akiwaambia waache kuwa kama watoto. Wanaanza kubishana mara moja tena, hakuna anayetaka kurudi nyuma, lakini basi kila mtu anasikia. Alitamka jambo lisilofaa, anafunga mdomo wake kwa kasi na darasa lote linawakodolea macho kulingana na sheria walizokubaliana. Sasa anapata kumbusu. Anasogea karibu, chumba kinashusha pumzi na anainama kumbusu mbele ya kila mtu. Yuri anaganda, akishangaa. Anamsukuma Kifo mbali na minong'ono inajaza chumba. Kila mtu anatazama. Yeye na Kifo wanafungamana macho chini ya macho ya moto ya Yuri, na kila kitu kati yao kinabana tena. Wakati unapita. Bado wako darasani wakijadili mada, wakitoa maoni tofauti, wakitetea hoja za kila mmoja. Hatimaye Jay na Kiaugi anasimama amechoshwa na wote wawili. Anawaambia wote wawili wanahitaji kuelewana, lakini Yuri hataki hata kumtazama, hataki kumgeukia. Mwalimu anapeana insha na kila mtu anaugua. JJ anazunguka kusambaza karatasi. Anapomfikia Yuri, ni wazi hataki chochote naye.
Anajaribu kuzungumza kuhusu kilichotokea, lakini anasema hakuna kilichotokea hata kidogo. Mwalimu anawapigia kelele, akimtia hofu JJ, huku darasa likicheka. Wanaanza kuandika, lakini JJ anamtupia Yuri kipande cha karatasi ili kumlazimisha azungumze. Kwa hiyo wanaanza kuwasiliana kupitia maelezo. Yeye hataki kujibu, lakini hatimaye anaandika kurudi. Zingatia somo, si mimi. Amechanganyikiwa. Anaandika tena akimwambia lazima awe amekasirika na kilichotokea na Kifa. Anaendelea kutuma karatasi zake hadi hatimaye akampa noti nyingine. Kifa anaona kila kitu, ubadilishanaji wa maelezo, na uso wake unabana kwa wivu. Mwalimu anamkamata na kumtupa nje ya darasa. Kila mtu anacheka na yeye anatembea mbali, amekasirika na yuko peke yake. Nje anachukua chaki na kucheza nayo, amepotea kabisa katika mawazo yake. Yuri ghafla anatokea nyuma yake akimtia mshtuko, akicheka kwa upole huku akiomba radhi kwa kutolewa nje kwa sababu yake. Anamwambia hakuna kitakachobadilika na kwamba alikuja kuomba radhi na kukaa naye. Anashangaa. Hakutaka hata kuzungumza dakika chache zilizopita. Nini kimebadilika? Anamwangalia moja kwa moja machoni na hatimaye anakiri, nakutaka, sikukasirikia wewe, nina wivu, nakupenda, siwezi kudhibiti hisia zangu, wewe ni mchumba wangu, hata kama hakuna anayejua, na kumtazama mtu mwingine akibusu ili niharibu. Labda hunipendi, lakini ulikubali uchumba, ulikubali kuwa wangu. Sauti yake inatetemeka. Kwa moyo wake anafikia mkono wake, anasogea karibu na kumkumbatia kwa upole. Wote wawili wanapumua wakati huo. Anajiondoa kidogo tu kumbusu shavuni, busu la upole lenye hisia. Macho yao yanafungamana katika ukimya wa kina unaoathiriwa. Kisha naondoka na kumwacha ameganda, amezidiwa. Ghafla Kifo anaonekana akiwa na hasira. Anampigia kelele akidai kwa nini yuko hapa. Amechanganyikiwa, anaogopa. Anamwambia yeye ni wake na kama Yuri atakuja karibu naye tena atajuta. Anamtupa kando na kuondoka kwa hasira, akitisha. Wakati unapita. Anarudi nyumbani na anajiambia hataki kumwona tena kama huyo. Hasira hii inamkumbusha mchumba wake wa zamani na hawezi kukabiliana na aina hiyo ya hasira tena. Anakaa chumbani kwake na CN, anakula ice cream kama anamiliki mahali, hajali kabisa. Anajitenga, amepotea na mawazo, anamtazama akiona anafanya kitu tofauti kabisa. Hatimaye anaongea na anaanza kufikiria juu ya kutazama sinema pamoja. Wanakaa pamoja tayari kutazama sinema, lakini kabla ya kuanza anamzuia na kuuliza swali ambalo limekuwa likimchoma akilini. Je, amewahi kumwona Kifo akiwa na hasira hapo awali na alionekanaje wakati huo? Anathibitisha mara moja, ndiyo, alikuwa amemwona Kifo akiwa na hasira kali mara moja, na ilikuwa kwa sababu ya Yuri. Ilitokea wakati mimi pia nilikuwepo. Kifo alimpiga Yuri vibaya sana hata hakuna aliyeweza kumzuia, kwa sababu Kifo anapokuwa na hasira hakuna anayethubutu kusimama mbele yake. Yeyote anayekaribia ana hakika kupigwa. Anasema anamwonea huruma Yuri, lakini anamuita Yuri mwoga, mtu anayeshikamana na Kifo kwa sababu anaogopa sana kukabiliana naye. Yuri anatenda kwa msukumo bila kumwambia mtu yeyote, na anamuonya aepuke Yuri kabisa. Hatimaye wanaenda kutazama sinema na anachagua chochote anataka, lakini ghafla tumbo lake linaanza kuumwa kutokana na ice cream nyingi aliyokula. Anamkimbiza chooni, anamsubiri na kisha anachagua sinema mwenyewe. Wakati anavinjari faili, anapata folda iliyoandikwa siri. Kwa hamu anaifungua na kile anachokiona kinamshtua kabisa. Video inacheza. Wanamshika Kiko wakimpiga kikatili kwa sababu ya Yuri na Kifo, na mwadhibu kwa kumkaribia JJ kwenye tafrija. Kwa kumtia hatarini, wanamzunguka wote wakimpiga tena na tena, wanafurahi, wanacheka, wakifurahia. Anawaangalia wakimtesa Kiko na machozi yanamng'oa usoni. Kifo anafurahia haswa na anasema anarekodi kila kitu. Muda mfupi baadaye anaingia akiwa na furaha, lakini mara moja anaona kwamba aliona video hiyo. Anataka kujua kwa nini walimfanyia haya yote Kiko. Siku inapita na anajiandaa hatimaye kuwakabiliana hata kama itawakasirisha. Anamkumbusha kile Kiko alichomfanyia, lakini bado anaamini walienda mbali sana. Kiko alikuwa tayari amepewa adhabu usiku huo na kufukuzwa. Hakukuwa na haja ya kurudi na kumwangamiza kama hivyo. Anamwambia walimfanyia kwa ajili yake. Ili kumlinda, anajaribu kumzuia asijue mengi sana, haswa kuhusu Kifo, kwa sababu akichimba zaidi Kifo atawageukia wote. Anampiga teke na kumtishia akidai kujua Kiko yuko hospitali gani. Wakati unapita na hatimaye anaamua kumtembelea. Hajui ataisije, hasira, huruma, hatia. Anaingia kwenye chumba cha hospitali, anamwona akining'inia kwa nyaya, amechubuka, amevunjika, amechoka. Alikuja kumwangalia, anamwambia anastahili kilichompata, haipaswi kumwonea huruma. Anaomba radhi akisema hakujua alichokuwa akifanya, moyo wake ulivunjika alipomkataa, kwamba hakuna kinachosababisha kilichotokea, lakini bado anaomba msamaha wake. Anakubali, lakini anamwambia asirudie kamwe. Ameguswa, anapumzika anaposema alikuja peke yake, hakuna aliye naye. Ghafla, Kifo anampigia simu, wanamtafuta wote. Yeye anaona hilo na anatambua jinsi alivyo na bahati. Kila mtu anamjali, kila mtu angewapigania, hakuna aliyewahi kumfanyia Ela hivyo, hata karibu. Anamwambia atakaa hospitalini kwa mwezi mmoja na ahueni kamili itachukua 8. Kisha tiba ya mwili. Alifukuzwa shuleni. Rea aliachana naye, hakutaka mtu kama yeye. Anajicheka mwenyewe, anajiita mtu wa kusikitisha. Anaongea kuhusu msichana aliyewahi kuwa mwema kwake, ambaye baadaye alibadilika haraka sana. Rafiki yake alipokufa, aliwaelekea Kifo Lairi, Yuri na Iris, akitaka kujua hadithi hiyo, awaulize wao. Anarudi darasani na wao mara moja wanampigia kelele kwa sababu walikuwa na wasiwasi. Yuri anasema alitoweka mahali fulani. Anajaribu kukwepa maswali yao yote. Kifo na Yuri walikuwa na wasiwasi sana. Anaahidi ataelezea baadaye. Kila mtu anamtazama. Anakaa kati yao wawili. Akili yake inayarudia kila kilichotokea na Freya, Kifo na Mpebari, Yuri na Iris. Anafikiria jinsi Freya alivyoenda kwa kila mmoja wao alipohitaji msaada. Na sasa anazingatia vitu, akiwachunguza kila mtu karibu naye. Wakati unapita hadi chakula cha mchana, kila mtu anakula. Anaongea na Kifo Masari akimwita mwenda wazimu, na anaondoka na CN ambaye anatishia kumfichua kwamba alimtembelea Kiko. Anamuonya, wanajua Kiko hawezi kutembea sasa, na anamlaumu CN kwa kila kilichomtokea. Anatishia kumwambia Kifo, kwa hiyo anamvuta mbali haraka. Hakuna anayeweza kujua, la sivyo kila mtu atalipuka. Anamwona Josh akilisha paka kabisa mezama, wanaongea kuhusu paka. Josh anajua rangi zote mbili na kumwonya asimwache Kifo awaone kamwe, kwa sababu hajui anavyokuwa anapokasirika. Marafiki zake anawataka wawe salama na pamoja. Anamwona mtamu, mwenye kufikiria, mwenye akili safi ya kushangaza. Ghafla paka anamng'ata Ruru na anaogopa kwamba anaweza kupata kichaa cha mbwa. Yuri anakuja akimvuta Ruru mbali naye akiwa na wivu tena. Anatambua wote wawili, Kifo na Yuri, wana wivu kwa CN2. Wanaongea jinsi drama hii hutokea kila mara karibu naye. Anacheka na kuondoka. Anamwangalia Kate na Mayo. Kate bado ana hasira. Anajaribu kuhakikisha wanaendeleaje na sio vizuri. Kate anajisikia kati ya familia na mapenzi. Anamtia moyo, lakini anasema kuongea ni rahisi. Yeye hayuko katika nafasi yake. Ameumia sana. Akifikiria kuwa jasiri, anafikiria kumshika mkono na kumbusu, labda ingemfanya ajisikie kama mwanaume tena. Mayo anaona hili na kuwatania wote wawili, lakini Mayo anaondoka akiwa na hasira na kukosewa kuelewa hali. Anamfuata ili aelezee mwenyewe. Na Kifo na Yuri wakihusika kila mara, kutokuelewana kunakuwa jambo la kila siku, lakini Keti anaudhika pia, akifikiri mtu mwingine alijaribu kumbusu. Anamwambia hakumruhusu mtu yoyote kumbusu kamwe. Adrix anawasili na kumtishia akisema Kifo atagundua. Mayo anaingilia kati akimkasirikia, akidhani yeye ndiye sababu ya matatizo yote. Anamwambia anawafanya kila mtu atane naye, kwamba yeye hana tofauti na Ela. Anampapa uso mara moja, akiwashangaza wote. Anaondoka na Adrix huku Mayo akishika shavu lake. Adrix anasherekea, yeye anajua rasmi jinsi ya kujilinda. Kisha anaona picha za Frayo na mvulana mpya. Moyo wake unazama. Kate ana huzuni sana. Mpenzi wake alikufa na bado hawezi kumkaribia mtu anayechukia idara yake yote. Kumfariji, anamwambia yeye ni mwendawazimu hata hivyo, na ni bora aepuke naye. Mayo anarudi akiomba radhi kwa alichosema, akikiri yeye si kama Ela. Yeye nayeomba radhi. Anakaa nao na anamwangalia. Wanaongea kuhusu Adrix ambaye ana hasira kwa msichana. Yeye anatania kuhusu hilo, hata bila kugundua anaumia. Kuanguka kwa upendo si rahisi kamwe. Anaona Kifo na Yuri wakimtazama, wote wawili wakimfuata, wote wawili wakimpenda sana. Mayo anasema Kifo ni mchoyo linapokuja suala la wasichana, wakati Yuri ni bora, na kama angekuwa yeye angemchagua Yuri. Yeye anampenda Yuri hata hivyo, na ndiyo maana Kifo alishindwa. Anajifunza kwamba Kate alianguka baada ya mpenzi wake kufa na anamhurumia, lakini mawazo yake yanatawanyika mara tu anapowaona Yuri na Kifo alishindwa wakija. Anatambua kitu cha kutisha: kila mtu anayekaribia naye huishia kuumia. Anawatazama wote wawili, Kifo na Yuri, akifikiria kuhusu kila kitu watu walichosema kuwahusu. Anawatazama wote wawili na yeye kweli hajui wa kuchagua nani. JJ ambaye ameketi darasani Amepotea katika mawazo. Wakati unapita, mawazo mengi yanaendelea kumjaa. Macho yake yanawaelekea Yuri na Kifa, na anajikuta hana uwezo wa kufafanua hisia zake. Yeye hajui haswa anataka nani, au moyo wake unaelekea wapi kwa kweli. Yeye hubaki hayupo kabisa, na hapo ndipo hadithi yetu inaishia kwa leo. Je, nini kitatokea katika mzunguko unaofuata? Usikose kutazama kipande kinachofuata ili kujua kila kitu kitakavyojiri. Tafadhali usisahau ku-Like na ku-Comment maoni yako hapo chini. Asante kwa kutazama.